Itakwe mikononi mwake mwenyewe. Kwa hiyo mtu akitoa kafara kwa mganga alafu akakupiga uchawi, ina maana hata siku Yesu akija hata mdai huyo mganga. Amen. Kwa sababu yule jamaa katoa sadaka, ile sadaka isimame kumshtaki siku hiyo kwamba aliamua mwenyewe. Amen. Haleluya. Yule atashtakiwa kwa nafasi yake, lakini damu ya huyo mtu itatakwa kwenye mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika hili Danieli alikuwa ni rafiki wa mfalme, tena wa karibu sana, na mfalme alikuwa amempenda Danieli. Lakini Danieli alipokuwa amepata kibali kwa mfalme, unagundua kwamba kuna watu wabaya ambao waliona hila, waliona chuki, wakaona Danieli mtu ambaye anatoka nchi nyingine, leo anakula mikate kwa mfalme, anakula mezani kwa mfalme, anakunywa divai kwa mfalme, analala kwenye kitanda kizuri, maradhi na ulinzi kwa mfalme. Wakaamua kutengeneza mizengo, wakamwambia mfalme, katikati yetu, sio watu waliokukuja, akasema katikati yetu sisi, yani wao, kuna watu wanamwabudu Mungu mwingine, hawamwabudu Mungu ambaye mfalme anamwabudu. Kwa hiyo akasema mfalme, itakuwa bora kama tutapitisha sheria ili tutakapompata kati yetu mtu anaabudu miungu tumlete kwako, nawe umhukumu atupwe kwenye tanuru la simba. Amen. Hali wakijua kabisa wamemlenga Danieli. Sio kuna mtu ananielewa? Wakatengeneza ule mzengwe, mfalme akapitisha ile sheria. Haikupita wiki, wakamkuta Daniel kafungua madirisha anamwabudu Jehova. Wakaenda mbio akamwambia Mungu, Daniel, mfalme, kumbe hata kwenye nyumba yako wamo. Amen. Hata kwenye nyumba yako humu wamo, njoo twende ukaone. Huyu si yule mtu ambaye anajihudhurisha kwenye meza yako? Si yule mtu ambaye anakutafasiria tafasiria mambo fulani fulani? Mbona ana Mungu mwingine anamwabudu? Sheria tulipitisha, kwa hiyo atupwe kwenye lile tanuru la simba wenye njaa, tundu la simba. Mfalme hakuwa na jinsi, kwa sababu alipitisha sheria. Ikabidi agonge muhuri ule waraka, wamchukue Daniel, ilikuwa jioni, wampeleke wakamtupe kwenye tundu la simba. Kwa hiyo wakamchukua Danieli wakampeleka wakamtupa kwenye tundu la simba. Ukisoma Isaya 42 mstari wa 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kwa hiyo Danieli aliibiwa yani aliibiwa kisaikolojia, yani alichukuliwa kwa ujanja sana kutoka katika mikono ya mfalme. Amen. Yani vile mfalme asingeweza kuzuia. Anasema watu wamekuwa mateka, wamefichwa kwenye mashimo, wala hapana okoae, wala hapana asemaye rudisha. Wakaenda wakamweka kwenye tundu la simba Daniel. Sasa hawakujua kwamba Daniel roho wa Mungu anamkalia, katika ile faida namba 2. Amen. Hawakujua kwamba roho wa Mungu anamkalia Daniel. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, akiwa ndani yako, hata kama gari litapata ajali, wanataka kukuua wewe, kwa sababu gari likipata ajali, ukiwemo mwenye haki, walikuwa wanakutafuta wewe. Amen. Kwa hiyo gari litakula mweleka, litaviringita, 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 kisha utachomoka tu, utaenda utatulia tu. Kwa hiyo wakiangalia wengine, kichwa kimekatika, kiko kule, mguu uko kule, shingo iko kule, utumbo uko kule, lakini wanakuambia na wewe ulikuwemo kwenye gari humo. Ndio wanasema hakika Yesu Mungu wako ni Mungu wa maajabu sana. Yaani ili gari umetoka humu kwa sababu roho ya Bwana ilikuwa imekukalia juu yako. Roho ya Bwana ikiwa juu yako, hakuna hata moto unaweza ukakuunguza. Amen. Hakuna chuma kinaweza kikakugusa, kwa sababu gari inapokuwa, sijui kuna mtu ananielewa hapa. Ningelikuwa nimekuja na vitu hapa, ningekuonyesha hapa jinsi ukuu wetu Mungu alionao. Gari unapoliona linaanza kubiringika namna hii, namna hii. Amen. Linakuwa liko spidi. Hii chupa ina spidi ya kwenda chini, lakini nimesimama hapa na uwezo wa kuizuia. Sawa? Sasa huyu ni Mungu wetu. Sasa gari linapokuwa linabiringika namna hii, liko mikononi mwake. Anaweza tu analituliza namna hii, au anaingiza mkono tu anakuchomoa, au anakupuliza. Hiyo karatasi unaiona iko kwenye hiyo chupa. Amen, si ndio?
Anakupuliza tu, unachomoka, unaenda pale nje, unatulia. Haleluya. Haleluya. Au wakati gari inakwenda spidi namna hii, kumbe yeye malaika wanazuia namna hii, alafu wanakuchomoa. Inaendelea, wanakuchomoa na kutoa mle ndani. Hakuna mtu aliyenielewa kwa sababu nilikuwa chini sana. Sasa ndio maana unamuona mtu kasalimika kwenye ajali, ni mzima, hana kovu lolote lile. Wale watu ambao wanajifanya wana macho ya roho wanasema huyo ndiye alikuwa mchawi. Amen. Kwa nini yeye hii gari biringike namna hii, iue watu wote, atoke peke yake? Roho wa Bwana alikuwa amemkalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna nyumba moja iliwahi kuungua pale Bugando, opposite na kanisa la TAG. Amen. Iliua watu wote ndani, lakini alichomokamo mtu mmoja. Yule mtu alikuwa na roho wa Bwana. Haleluya. Walikufa wote mle ndani, lakini alichomokamo mtu huyu mmoja akatoka nje. Hii faida namba 2 ni ajabu sana. Haleluya. Hii faida namba 2 ni ajabu sana. Hata wangejikusanya makumi elfu wanataka kuyabeba maisha yako, hawatayabeba. Haleluya. Hawatayabeba kwa sababu roho ya Bwana inakaa ndani yako. Ukisoma Yohana 15 mstari ule wa 16 pale, nafikiri anasema kwamba tutakuja. Hebu fungue Yohana 14, Yohana 14. Fungua Yohana 14, tusome ule mstari wa pale chini kabisa pale hivi. Nikuonyeshe kitu pale. Yohana 14, soma ule mstari wa 15 pale chini. Nisome mstari wa 15. Yohana 14:15. Aliyefika nisome.
Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu,
Amen. Amen. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Endelea, endelea 16 hapo chini.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. 17.
Endelea.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Katika faida, tulia, katika faida namba 1. Amen. Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ulimwengu hauwezi kumpokea. Hii ndio dhihirisho la kwanza kwamba ni faida namba 1. Kwa hiyo tunapokataliwa sisi na ulimwengu, amen, tunapokataliwa na ulimwengu, sisi ni wana wa ufalme. Amen. Amen. Biblia inasema sisi si wa ulimwengu huu, sisi ni wa ulimwengu unaotoka juu. Haleluya. Baba yetu halisi si wa ulimwengu huu, baba yetu halisi anatoka juu. Haleluya. Utajiri wetu sisi tunaomjua Yesu si wa ulimwengu huu. Tunaanza kula raha hapa duniani mpaka mbinguni tunavalishwa taji. Sijui kuna mtu aliwahi kujua kwamba tutatawala miaka 1000. Amen. Uliwahi kujiandikisha kwa mbunge wakati Yesu atakapokuja kutawala? Haleluya. Uliwahi kujiandikisha kwenye chama chake? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uanze sasa hivi. Bwana apewe sifa. Unatakiwa sasa hivi ujiandikishe kugombea kutawala pamoja na Bwana, kwa sababu atatawala na makumi elfu, 144,000 watatawala na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutembee haraka haraka. Matendo 16:16-33. Hebu isome hapo, tunaenda kumaliza, tunasimama.
Matendo ya Mitume 16:16 16:33.
Amen. Amen.
Wakamwambia neno la Bwana,
Wakamwambia neno la Bwana,
neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku.
Akawakaribisha. Uanzie 16.
Mstari wa 16.
Yeah, 16:16.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta,
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta,
aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua,
aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele,
Akamfuata Paulo na Sila na sisi akipiga kelele Akisema,
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia.
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Hebu sikiliza, watu hawa wamempa Yesu maisha na hapa sasa wanaenda kukataliwa, lakini kuna pepo moja linajua watu hawa hawakataliwi. Amen. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Bwana apewe sifa. Yaani pepo linaanza kumtambulisha Paulo. Haleluya. Endelea hapo mbele hapo kidogo.
Akafanya hayo siku nyingi.
Akafanya hayo siku nyingi, anamvumilia tu, kila siku anasema hivyo hivyo.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
toke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Basi bwana zao walipoona kwamba tumaini la faida zao limewapotea,
wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakokota mpaka sokoni mbele ya
wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji,
wa mji, wakawachukua kwa makadhi wakisema,
wakawachukua kwa mahakimu wakisema,
watu hao wanachafua sana mji wetu,
watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi,
nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa
tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa
halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata,
halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata,
kwa kuwa sisi tu Warumi.
kwa kuwa sisi tu Warumi.
Makutano wote wakaondoka wakawaendea
Makutano wote wakaondoka wakawaendea,
makadhi, wakawavua nguo zao,
wakawavua nguo zao kwa nguvu,
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
wakawatolea amri wapigwe kwa bakora.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani.
Hebu sikiliza hapa kwanza uone kama kuna kitu hapa kinafanyika, kwamba watu hawa waliompa Yesu maisha baada ya kukataliwa sasa na ulimwengu ukawachukua ukawaweka kwa mahakimu, mahakimu wakawapeleka gerezani kwa uongo. Walipopelekwa gerezani, wameingia gerezani tayari wamekabidhiwa mlinzi. Alafu ule mlinzi akaona watu hawa ni watu tofauti, hawapaswi kukaa hapa, akawachukua tena katika gereza akawapeleka chumba kingine cha ndani. Ndio maana nakwambia kwamba unaweza kuwa umeombewa kwa muda, kumbe wewe kuna mahali umefichwa. Haleluya! Na watu wanaopiga hawana macho ya rohoni au hawana uwezo, hawana zile password za kukutoa mahali ulipofungiwa. Haleluya! Ukikosa password ya kuyafungua maisha yako, jibu liko mahali hapa. Haleluya! Kuna mtu anazaliwa na kifungo cha babu, babu yake, bibi yake, yule nyanya kabisa, ule wa zamani. Alitamka laana, alimchukua mjukuu, hilo jina lililoitwa, akaenda kwa mganga, akatoa ng'ombe, akatoa kuku, akatoa mbuzi, akasema huyu mtoto, hili jina langu kila atakayeitwa atafanya kazi yake. Kama alikuwa mchawi atakuwa mchawi, kama alikuwa mganga atakuwa mganga, kama alikuwa mjuzi wa miti ya uganga atakuwa mjuzi. Kwa hiyo hilo jina linaenda linaingia kwa huyo linafanya kazi, likiingia kwa huyo linafanya kazi. Sasa ile laana inakuja pengine ikamvuka mama yako, mama yako hakuijua, baba yako hakuijua, ikaje kaangukia kwako. Kwa hiyo tatizo linaanzia kwako, lakini baba hajui, mama hajui lile tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hajui linatokea wapi lile tatizo. Kumbe lile tatizo nyanya ndiye alisababisha. Watu wengi wakianza kutafuta misiba inayowasumbua wanaanza kuambiwa mtazame jirani, jirani ndiye amekutendea. Nakwambia jirani ni mara chache sana anahusika na matatizo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi ni ya kinasaba, yani yanarithi visasi. Visasi. Kuna watu wengine wakifanyiwa vile visasi wanaenda wanatengeneza. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Kwa mfano, mtu katika familia yako akaua mtu, alafu yule aliyemuua, wale watu ni watu wa kisasi, Wanauza mashamba, wanaenda kwa mganga. Wanapofika kwa mganga, wanatengeneza dawa ambayo itaanza baada ya miaka 5 au 6, kwamba mmejisahau, au 10, inaanza kupiga mtu mmoja mmoja, inaanza kupiga mifugo, inaanza kupiga mashamba. Unagundua baada ya miaka 10 hiyo familia ikilima mashamba, hata kama mvua itanyesha namna gani, nzige watakula. Hata kama mvua itanyesha na maviwavi watakula. Hata kama mvua itanyesha yani itakuja ghafla tu kimbunga kitaharibu mazao. Utagundua mimba zinaharibika. Utagundua akifungua biashara maduka yanaungua, mara majambazi wanavamia, mara misiba inatokea katika ajali, mara mtu yuko tu amelala wanamkuta amekufa. Kwa hiyo kunakuwa na misiba isiyotabirika. Kumbe ni roho ya kisasi ambayo ilitengenezwa baada ya babu kwa kosa alilolifanya kwa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hatukubali, cha moto watakiona baada ya miaka 10. Amen. Rafiki, ukimwona rafiki anataka kulipe mabaya siku hiyo hiyo, hana nguvu. Amen. Yaani mtu umemfanyia mabaya afu anataka kulipe mabaya saa hiyo hiyo. Yaani huyo ni soda ya Coca-Cola. Ukishaifunga ile pumzi imeisha, inabaki kawaida tu. Haleluya. Muda kitambo tu anaanza kuona hizi mali zangu nazipoteza za nini? Kuna watu wenye kisasi. Amen. Wanadhamiria mabaya juu ya familia, sio wewe. Wanakuacha unaishi kabisa, unamalizia miaka yako unaondoka, familia yako inaanza kuteseka. Sasa vifungo kama vile tukikutana navyo sasa ni kwamba mtu alichukuliwa akabidhiwa mlinzi, afu mlinzi akaenda akafungua chumba kingine akamuingiza, na ndani ya kile chumba akamfunga kwenye mikatale. Ndio maana unaona kwamba Paulo wakaingizwa kwenye chumba yeye na Sila, yani wakaingizwa gerezani, wakasema muwalinde. Hawakasema muwapeleke kwenye chumba, wakasema muwalinde. Ila wao wakawachukua wakawapeleka kwenye chumba cha ndani, na kile chumba cha ndani wakawafunga miguu na mikono kwenye vyuma, yani wakawafunga kwenye mikatare, alafu wakawawekea walinzi kwa zamu mara 4 kwa usiku mmoja. Bwana asifiwe. Wakati wanawafunga hawakujua kwamba watu hawa hawafungiki. Roho wa Bwana anakaa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri leo ni faida mbili tu tutajifunza. Haleluya. Hawakujua kwamba Roho wa Bwana anakaa juu yao. Panapo usiku wa manane, Biblia inasema Roho wa Bwana akakurupuka ndani ya Paulo na Sila, wakaanza kuimba wakimsifu Bwana, wakimwabudu Bwana, wakimwomba Bwana. Yale maombi yakafika katika kiti cha enzi. Biblia inasema akatumwa malaika. Usiombe malaika atie timu mahali umefungwa. Haleluya. Haleluya. Malaika alipotia timu mahali pale, Biblia inasema misingi ya gereza. Malaika hakushughulika na milango, malaika hakushughulika na mikatare. Kuna msingi, haleluya, ambao wameujenga juu ya tatizo waliloliweka juu yako. Kuna msingi, kuna foundation wameweka. Ule msingi ukiubomoa, ukiusambaratisha, na kuambia mikatare inaachia yenyewe, milango inafunguka yenyewe, kifungo kinachomoka chenyewe, nyota yako inaondoka na kurejea yenyewe, mali zako zilizoibiwa zinakurejea zenyewe. Lakini kwanza shughulika na msingi. Aliyejenga msingi, huo msingi ndio unaokutesa. Tatizo liko kwenye msingi. Haleluya. Utafunga sana, utaomba sana, tatizo liko kwenye msingi. Amen. Amen. Hawa jamaa walipogundua kwamba huyu jamaa ameshughulika nasi kwa habari ya msingi. Amen. Malaika aliposhuka akagundua hawa siwezi kushughulika na milango, mimi nashughulika na msingi. Haleluya. Hata Biblia inasema kule mbinguni kuna misingi mingapi? Miwili. Ulisomea wapi hiyo Biblia? Kuna misingi 12. Amen. Sio kuta, misingi. Na katika ile misingi yameandikwa majina ya watakatifu katika kabila 12 za nyumba ya Israeli, nikiwemo mimi na wewe. Chapie Bwana makofi. Wakati huo mwenye ana muda, ngoja niangalie kamda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hebu simama kwanza dakika moja hivi uone. Simama dakika moja.